Wenyewe. Odi. We shoga. Huyu anajifungia ndani huyu.
Sio kwa makelele hayo. Huyu atakuwa Johari huyu. Karibu.
Shoga yangu. Wewe wa kujifungia ndani utakuja kuiva. Maana nagonga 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 natoka sasa hivi kweli? Na jambo zito maana sijalala usiku kucha. Jambo lilokuwa nalo limenifika hapa. Naomba uje tuongee shoga yangu. Mimi siwezi kukaa chini, naomba uje na mkeka.
Karibu ndugu wangu.
Asante.
Leti habari.
Yaani shoga yangu, nimetoka nilipotoka huko nina jambo zito. Kila nikilala havilaliki, nikikaa vikaliki. Jana sijapata usingizi shoga yangu, kwa jambo nilokuwa nalo limenifika hapa. Yaani hapa nimechoka shoga yangu. Kwa jambo nilokuwa nalo sina nalo.
Wangu wewe, na si uliongea hilo jambo, mbona unaleka moyoni jamani?
Sawa ndio, nitakwambia. Lakini shoga yangu, una kifua.
Kifua? Dada kifua nacho.
Sawa ndio, kifua unacho, kifua hicho ninachokwambia mimi. Kifua cha kuvumilia mambo. Maana jambo nitalokupa lazima uzimie, upate mfadhaiko, umeelewa? Upoteze nuru. Kwa hiyo kifua unacho cha kutunza mambo, yaani kutunza siri kwa kuvumilia jambo unacho.
Nacho dada, wewe sema.
Sawa, sio nisikwambie, sio nikwambie. Anyway, ngoja nikwambie.
Umeshaanza mambo yako.
Ah. Lazima nifikirie kwanza maana jambo zito na nichanganya hadi akili, nasikia kizunguzungu. Sikiza sasa nikwambie shoga yangu. Huyo ndugu wako wa kuitwa BFF Maila anakutangazia mbovu huko mtaani. Hey. Fanya kama una
Yaani huyu ndugu wangu Maila.
Sasa wewe ndugu wako wangapi? BFF una wangapi? Ndio huyo huyo. Anakutangazia mbovu kila kona unapopita. Hivi ukipita kwa mtaani uone watu wanakuangalia angalia.
Wananiangalia.
Unaona, uone mabadiliko.
Naona.
Sasa ndio hivyo. Anakutangazia mbovu balaa. Yaani anakutangazia na utie sumu. Shoga yangu. Anakutangazia hiyo kwenda kwa waganga kiguna njia kila siku kwenda kwa waganga kutafuta wanaume wazungu wa mabara ya watu, bara la Ulaya, bara sio la Asia, sio bara la nani wazungu. Unaona ndio wanatafuta wewe kwa waganga. Anakutangazia mambo mpaka mengine siwezi kuyasema. Lakini anakutangazia vitu kibao shoga yako. Mpaka nikajiuliza, huyu BFF, BFF gani uko hivi? Na mimi sitaki ma BFF. Wewe BFF gani anakutangazia habari zote hizo mbele za watu, kote huko umechafuka kwa ajili ya kukutangazia sifa mbovu. Huyo wa kumuita BFF wako.
Kumbe ni juu vizuri. Na mimi na jambo lake lipo hapa. Lakini silisemi.
Mambo gani tena shoga yangu?